Gani mwanafamilia wa 2gether Online, tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo hapa na mwanadada Wema Isaac Sepetu, Rom Jones hapa namuona pia Esma. Hawa ni mashemeji na wifi wamekuja kwa mwanadada Wema Sepetu na baada ya kuwa ameposti picha moja safi kapendeza nini, lakini watu wanamcheka wanamwambia kwamba oh, mara umeharibikia, mwanamke siku hizi hauna mvuto, mara sijui imekwenda nini, umri umeenda sasa hivi. Umri unaenda of course, hata wewe mwenyewe unaandika hivyo umri wako umeenda, kwa sababu unapomwambia mwenzako umri umeenda, wewe hujaganda ujue. Kama mwaka jana ulikuwa na miaka 26, basi mwaka huu unakuwa na miaka 27. Kwa hiyo Wema Sepetu kama alikuwa na miaka 32, asiwe anaenda kwa 33. Kwa kila mtu umri unaenda. Hata alikuwa na miezi mmoja, alikuwa na mwezi mmoja, asiwe na miezi miwili. Kwa hiyo kila mtu umri umeenda. Misa yeye maskini wa Mungu kajipostia picha yake safi, akapendeza, yuko vizuri, japokuwa wadai makeup imezidi sana. Mimi sijui mambo ya makeup jamani. Mimi ninavyoona tu mtu naona kama vile kapendeza. Kuna watu wanasema kwamba amepoka kama vile unga. Wengine wanasema kama vile vumbi la Kongo. Wengine sina nini nini. Yeye amekuja kuposta kusema kwamba mimi ndo binti yake Isaac Abraham Sepetu. Mimi ndo binti yake Isaac Abraham Sepetu. Ndo mimi pekee, mnasemaje? Rom Jones akaja kusema kwamba dada upo chuo gani? Kama nishakuona FM hivi jamani, vipi? Au ndo uko hapo? Kwamba dada upo chuo gani? Kama nishakuona FM hivi, vipi uko hapo kweli? So unajua Rom Jones mtu ambaye anapenda sana matani nini, jokes za hapa na pale. Sasa namuuliza kwamba dada nishakuona wapi? IFM hivi jamani? Wewe akaja sema kwamba du, I say eti mimba imeenda wapi jamani? Dada yetu ilisemekana una mimba lakini sasa imeenda wapi? Wasema kwamba Rom Jones, ila wewe ni mpuuzi kweli. Wasema kwamba da, wewe jamaa una kera. Wasema kwamba ila wewe kaka wewe ni mkorofi sana. Wasema Rom Jones we nyapia nyapia wa chuo lazima uhonge ndinga, sio headphone tu. Wasema eti mimba imeenda wapi jamani? Wasema kwamba Rom Jones upo chuo gani kama nishawahi kukuona IFM? Wasema kwamba ndo uandike kwa herufi kubwa jamani. Kwani una undugu gani na bwana yetu Jobu? Sijapenda kwa kweli bwana RJ the DJ, RJ baby. Wasema kwamba UDism hivi nishawahi kumuona huyu mrembo. Esma akaja akamsema akamwambia kwamba ikawaje sasa tena leo jamani ukawa hivyo? Ikawaje leo tena ukawa hivyo? Anasema kenyewe kamefata kaupole kababake kasepenga ketu, tunakupenda sana mzuri wewe. Unasema alafu kazuri hakana hata dhambi. Unasema kwamba awe I love you Wema wangu jamani, mzuri mpaka unaboa. Mungu akutunze na kupenda my boss. Unasema so beautiful sweetheart. Unasema kwamba madam, lakini mbona umekaa vibaya hivyo, umepaukiana mwenyewe na mimba ile ulikuwa unasema mimba iko wapi? Unasema kwamba madam mzuri, unasema kwamba pendeza pendeza wewe, kabebi kazuri jamani, pendeza sana pacha yangu. Unasema kwamba Wema, naomba niwe mlinzi wa geti lako, mshahara unasema kwamba mshikaji wake na Kimboka Shoes Kariakoo, tunakupenda hivyo hivyo sisi. Wanasema kwamba Hamisa sasa hivi ndo habari ya mjini, lakini wewe umeshaishiwa kila kitu, anakaribia kukuzidi mpaka na followers. Tazama sasa hivi mwenzako anakuja kwa kasi sana. Yeah, of course Hamisa kwenye upande wa followers nahisi huu mwaka kama atakuwa na matukio mengi basi ataenda kumzidi mwanadada Wema Sepetu, kwa sababu moja, Wema Sepetu inaonekana kapunguza sana spidi, watu mashabiki hawamfuatilii kama zamani. Ukija kuangalia Asifa huyu hapa na milioni 9.3 Wema Sepetu, lakini Hamisa ana milioni 9. Yani bado kidogo sana, gepu dogo sana. Wasikomela wadada, ningekuwa boy mimi ningekuspoil so sweet. Unasema kwamba tumepigwa jamani, kaandika matusi kama Dawema kuna kipi ulikuwa unauza dawa za kupunguza mwili? Kuna kipindi manake kwa maanisha, lakini unasema kuna kipi? Unasema kwamba uliishia wapi uuzaji wako wa dawa? Unasema kwamba mambo Wema Sepetu, sijui kwa nini nakupendaga dada, wewe uko vizuri sana, lakini siku hizi umeshapunguza, hauna makali wala mvuto wote, umepaukiana hatari. Salome Jones tayari ushakitaja hicho chuo anachosoma, halafu unamuuliza jamani. Unasema kwamba sweet, wewe ni mzuri sana sana, wewe tena ni mzuri mno.
Wasa kwamba dada wewe ni mzuri mno. Wasa kwamba mi acha tu nikufichie siri, umeumbika mwanadada wewe, umeumbika sana. Binti mdogo kabisa under 20, uko vizuri sana. Wema Sepetu, sijui kwa nini nakupenda wewe. Wasa looking so pretty, you're good. Lakini ndo hivyo tu, sema hauna nyota tena kama zamani. Wasa kwamba ngoja niangalie picha vizuri kwanza, maana umenichanganya ujue. Wasa kwamba kamodo kazuri, nakupenda Madam Wema. Madam, najua wakumbuka sana Kanumba. Eti najua unamkumbuka sana Kanumba. Sasa matatizo wanachagua watu wa kuwapa wajaribu na kwa masela kama sisi, mtapata wanaume ambao ni wenye utulivu na wazuri, wenye hekima pia. Tunahitaji kuoa mastaa pia na sisi. Kwa kwamba binti tena mzuri kama malaika, yani umeumbika vizuri sana. Sema tu wenye chuki na roho mbaya wanakuongeaga wewe. Kwa kama mimba imeenda wapi tena jamani, wakati inasemekana ulikuwa ni mjamzito. Unasema nakukubali sana, hata dunia nzima ikukataa wewe utabaki kuwa star wangu namba 1 kabisa. Miss Tanzania usiyechuja wa muda wote. Unasema kwamba kweli binti dada wa taifa tunakupenda sana. Come take, kwamba come to make me good. Wanasema kwamba Mungu aiangalie teso la moyo wako na akupe mtoto wa kiume mwaka 2022 dada. Wanasema nina shida na namba yako Wema Sepetu, kama unaweza kunipatia basi naomba unipatie. Wewe anasema kwamba you have no idea what God has sent for you tomorrow more than money. Wewe ni bora kuliko pesa, dada yangu. Wanasema nywele tamu hiyo jamani. Wanasema nakupenda bure. Chakula cha Diamond aka Diamond, hata Zuchu hana majabu ya kufikia wewe. Wewe ni kiboko. Wewe umeumbika mwanamke wewe. Basi tu yani. Huyu hapo namuona Jack Cliff akisema kwamba kichuna, Zuchu akaweka emoji ya love, Juma Lokole akaweka emoji ya love. Huyu anasema kama hivi mama unaolewa lini jamani? Mbona unazeeka sana ndugu yangu? Huyu anasema kwamba jamani wa TZ naomba msaada. Okay, anasema kwamba mashallah mashallah mashallah, Wema kila siku unazidi kuwa mpya. Mungu akulinde na mahasidi wanaohusudu, wasiokupenda na kukuonea wivu, wenye roho mbaya wateseke na wapigwe na radi wavunjevunje. Unasema kwamba baraa picha na nusu hili jamani. Unasema kwamba walioimba wakaumbika ni wachache sana. Okay, walioumbwa na kuumbika ni wachache sana. Wewe anasema kwamba anasemaje huyu? Du, Wema wewe ni kiboko, Wema wewe ni mzuri sana, unavutia kila engo, umekamilika we dada. Na kukubali sana my sister, God bless you. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo daily.